SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Leo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2021 tumefika katika shehia ya Kinuni Mchikichini kuja kumwangalia ndugu yetu ambaye ni mgonjwa. Kwa habari tulizozipata kwamba ni mgonjwa siku nyingi, Kwa siku nyingi yuko kitandani na wameshahangaika sana na matibabu. Biidhnillahi taala tumekuja kumwombea dua na tutamsikiliza na yeye nini mahitaji yake, penye uwezo tujue nini tunasaidiana. Bismillah. Unaitwaje?
Mariam Hamis,
Mariam Hamisi. Una umri gani?
18.
Miaka 18. Pole.
Asante.
Unaumwa na nini Mariam?
Kwa matibabu nimeambiwa nimevimba wengu na ini.
Umevimba?
Wengu na ini.
Umevimba wengu na ini. Pole sana. Mmefikia wapi kwenye matibabu?
Mpaka sasa kiukweli matibabu wa hospitali hatujaenda popote, maana tuliandikwa transfer Muhimbili.
Subhanallah. Kaambiwa hospitali kwamba tatizo lake ana uvimbe kwenye wengu na ini, na wamehangaika kwa matibabu kwa hapa Zanzibar, lakini wamepewa transfer, wameambiwa refund waelekee Dar es Salaam, lakini uwezo wa kufika Muhimbili Dar es Salaam umekuwa ni kikwazo kwao. Umeanza kuumwa tangu lini?
Inakaribia mwaka sasa.
Ni mwaka mmoja tangu uumwe. Na hali yako inaendelea vipi? Unatumia dawa ama?
Sasa hivi natumia vidonge.
Unatumia vidonge, vinakusaidia?
Alhamdulillah.
Unapata kulala, unaweza kula?
Kula ndo hivyo hivyo.
Kula ni kikwazo, huwezi kula, lakini usingizi unakuja.
Sometime nabahatika nalala.
Unaweza kutembea?
Kutembea humu ndani naweza kwenda chooni,
Unaweza kwenda chooni. Unakaa kitako?
kukaa kitako.
Naam.
Kiukweli ameanza kuambua vidonda vya tumbo, mara nini bawasili, kwa sababu kisha kuandikiwa operation tofauti tofauti za bawasili, lakini ndo mara maradhi yanaonekana, mara maradhi hayaonekani. Ndo ameanza hivyo hivyo mpaka ndo hali imeendelea, ndo tumefikia hapo, tumeambiwa kama wengu na ini ndo lililovimba.
Kwa hiyo anahitaji operation ama anahitaji nini?
Kiukweli tumeambiwa tutakapofika huko ndo tutajua kama ni operation au nini, lakini hapa aliambiwa kwanza afanye operation. Baada ya kwenda Mnazi Mmoja, naenda rudi, mara kipimo hichi na hichi, alilazwa pia kwa muda. Baada ya kulazwa kutolewa ndo akaambiwa kuwa aende Muhimbili. Na kwenda Muhimbili yenyewe hakupoa kama karatasi, maana naambiwa lazima upoe na ile transfer. Lakini ndo hatukupata. Hamna tatizo kwa sababu sisi tunachoomba ni kupatikana heri ya uzima wake.
Matibabu. Mariam, unasoma?
Ndiyo.
Kamaliza kusoma?
Alikuwa akisoma lakini ndo usomaji wake hakusomea hizi skuli za SMZ. Alikuwa akisoma Kengeja boarding.
Kengeja Pemba boarding.
Ndo alikuwa akisoma.
Lakini ndo kashindwa kusoma kutokana na maradhi.
Ndo kwa sababu hayo maradhi ndo alimwanzia huko huko.
Madaktari wamesema chanzo cha maradhi nini?
Hatujajua kwa sababu madokta wengine kila mtu na anavyotuambia. Kwa hiyo hatujajua tushike wapi.
Kwa hiyo hamjajua nini anaumwa mpaka atakapelekwa Muhimbili. Inshallah. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, mdogo wetu anaumwa na anahitaji matibabu. Hapa anaposema anaishi na mama tu, baba na mama wameachana, na hili ndio tatizo kubwa. Kesi nyingi tunazozipokea ni wale watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja, ikiwa ni kesi za udhalilishaji ama za maradhi. Kwa hiyo hilo pia ni wito kwa wazazi wetu, Inshallah tujitahidi tustahamiliane kwenye ndoa ili tuweze kulea watoto wetu. Mtihani kama huu wa maradhi pasipo mashirikiano ya baba na mama pia ni mtihani. Kwa hiyo baba ulipo popote, inshallah tunakuomba tushirikiane kwenye matibabu ya ndugu yetu Mariam.
Baba analeta ushirikiano.
Mama yuko wapi?
Mama kenda shamba, lakini ndo kaniambia yupo njiani anarudi, lakini hata
Babake vipi kwenye hili analijua?
kiufupi hapo ni mtihani kwa sababu baba yake kaondoka muda usiojulikana na sisi hatujui lolote kuhusu baba yake.
Ina maana mwenyewe Mariam pia babake hamjui.
Anamjua like hatujui alipoelekea baba yake wala hatujui taarifa zake zozote.
Kaenda wapi?
Yaani bado mama na baba walikuwa hawajaachana bado.
Washaachana, waliachana wakati huyu bado yupo mdogo.
Lakini anayo taarifa ya maradhi,
Tunaweza kusema anayo kwa sababu ndugu zake wanayo habari.
wanakuja.
Kwa kusema kweli baba zake na shangazi zake ambao wadogo hawajawahi kuja hata siku moja, isipokuwa kuna shangazi yake mmoja ndo aliwahi kuja kipindi yupo hospitali, lakini kwa hapa nyumbani hakuna aliyefika.
Kwa maana hiyo mnatuambia kwamba Mariam anatibiwa na upande mmoja tu mamani kwake.
Bas, na anayehangaika ni mama Hamisi.
Kwa hiyo inshallah, pole Mariam, pumzika basi.
Mimi ni mojawapo wa familia ya Mariam na mimi ni shemeji yake. Mariam maradhi haya yameanza kumkumba muda mrefu sana. Na kiufupi bi mkubwa au mama mkwe wangu mimi kishahangaika sana sana kuhusu maradhi haya, lakini imekuwa ngumu sana kufanikiwa kwa Mariam kwa sababu yeye yuko peke yake, ni upande wake yeye peke yake. Na pande mbili zipo, lakini pande moja kiukweli haina msaada wote kiupande wake yeye. Na right kama ingekuwa ina msaada basi naamini Mariam asingefikia hatua hii ya sasa iliyofikia. Na tulikwenda Mnazi Mmoja, imeshindikana, ametuambia itabidi tuandike transfer tupelekwe Muhimbili. Akaamua kuelekea Pemba na kumwomba Mungu Pemba imeshindikana, karudi hapa hapa nyumbani. Maisha ya mamake Mariam kiukweli ni magumu, kwa sababu mamake Mariam anategemewa kwa kila kitu, sababu ni mama mjane, hana mume. At least angekuwa na mume afadhali angepata msaada wa aina yoyote, lakini hana mume, yeye ndo akahangaike kula Mariam, yeye afanye hivi, yeye ndo hivi, yaani kifupi ndo kila kitu. Na hana kazi aina yoyote. Hata angekuwa na kazi at least ingekuwa afadhali, lakini hana kazi yoyote, ni mtu, ni mama kuhangaika tu kiufupi. Sasa kiukweli mpaka mimi mwenyewe binafsi nakuwa namuonea huruma sana huyu mama wa watu. Maoni yangu mimi ninachokiomba kwa Samaria wema, naomba msaada. Angalau tusaidie tufike japo huko Muhimbili, tujue tunaenda kufanya nini. Ikishindikana na huko tena tutamwachia na Mwenyezi Mungu, sababu Mungu yeye ndo kila kitu, Mungu ndo anatoa maradhi, Mungu ndo anaondosha maradhi. Lakini maoni yangu tukanaomba msaada. Mama ndiyo ni mwharakati kuhusu dini za Kiislamu, ni jumuiya ya Jitimai. Ndio hivyo anahangaika yeye, ni jumuiya ya Jitimai. Ni fupi, ni mtu wa dini. Ni mtu wa dini na kisha tembea kwa wenziwe, viongozi wenziwe. Wanamsaidia saidia hivyo 200 200, lakini sio vile ambavyo inavyotarajiwa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo anapata kula, kwa sababu hana kazi, yeye ndo anasaidiwa na hao wenzake, wanampa 200 anapata kula na mwanawe. Sasa hali ndo kama hiyo hapo. Tulikuwa tunaomba msaada, mtusaidie jamani, angalau bibie apate hali yake kurudi. Kwa sababu Mariam kama Mariam pale mmemkuta kalala. Mariam ukimwambia asimame, ukipiga upepo tu basi anaweseka. Mariam alikuwa na mwili kweli kweli, lakini kama unavyomwona Mariam sasa hivi pale kabakia mifupa tu kiukweli. Na bado ni mdogo sana Mariam. Mariam ndo kwanza na umri wa miaka 18 sasa hivi. Bado mtoto sana Mariam. Kwa naombeni msaada mtusaidie kwa hili hapa jamani.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.